Kuwajulisha Watanzania na Wanayanga kwa ujumla hali ambayo sisi tuliikuta wakati tunaingia hapa mwezi Mei, kwa sababu kuna dhana kwamba labda hapa hela zilikuwa ziko nyingi, hazitumiki vizuri, watu mbona hawalipwi, wanaotoa pesa wako wengi, lakini hali halisi pengine watu hawajui nini kipo ndani. Kwa tulipokuja hapa mwezi wa tano tulikutana na madeni ya muda mrefu ambayo klabu ilirithi, na kwa sababu huu ni uongozi, walioacha madeni wenzako na wewe ni kiongozi lazima uyabebe. Kwa hiyo tulikuwa na madeni ya aina kama nne. Moja ilikuwa ni deni la serikali ambalo ilikuwa ni kule TRA kulipia masuala haya ya nyumba na vitu vingine ya eneo. Kwa hiyo lile ilikuwa ni deni kubwa ambayo tulikuta kama milioni 800 na yenyewe baada ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ile ilikuwepo, iko pale. Deni nyingine kubwa tulikuta ilikuwa ni signing fee ya wachezaji. Wamesaini hapa kwa miaka miwili, wengi walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo yale madeni ilikuwa lazima tuyarithi. Na ukiangalia gharama tu ile signing fee walikuwa wanadai wachezaji ni milioni 250. Kwa hiyo tunaanza na ile ya serikali, tukakuta deni la pili hili la milioni 254. Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa pia na madai ya makocha waliokuwepo na wakaondoka. Kwa mfano yule mzee nani yule Hans Pluijm, tulikuta deni lake pa dola ya milioni 100 na kitu. Tumkuta deni la yule kijana golikipa Rostand milioni 60. Tulikuta deni jingine la Ngoma Obrey Chirwa, mishahara yao George Lwandamina dola milioni dola shilingi milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ukitizama madeni yale wachezaji signing fee milioni 254. Ukitizama deni la kwanza la serikali milioni 800 na kitu. Na bado tulikuwa na madeni ya technical bench na wachezaji walioondoka ni milioni karibu 600. Sasa unakuja kundi jingine tena la watu binafsi, madeni yale yalikuwa ni milioni 217 tumeyakuta. Na unakuja sasa kwenye taasisi za serikali na kwenye kulikuwa na madeni mengi. Kwa hiyo tulikuta hali ambayo haikuwa salama, lakini tukasema kwa sababu sisi ni viongozi itabidi ule mzigo tuubebe, na kweli tuliubeba, tukaanza kupunguza madeni yale kidogo kidogo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Unadaiwa na serikali, unadaiwa na wachezaji signing fee, unadaiwa na mishahara ya wachezaji, mishahara kwa miezi 8, unadaiwa madai ya walimu, wachezaji ambao waliachwa, wachezaji ambao walikuwepo, na bado service providers, na bado wafanyakazi wa kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu, lakini wakati huo lazima uanze usajili. Uanze usajili, na usajili tu unakuta kwa mfano angalia pa karatasi, usajili tuna timu nyingi hapa. Lazima tusajili timu ya wakubwa ambayo almost tutumia karibu milioni 500. Lazima usajili timu ya kina mama Yanga Princess. Ukichanganya watu wawili hao utakuta karibu milioni 600. Bado lazima usajili timu ya under 20, usajili under 17. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Sasa ukitizama mwisho wa siku mapato yanayokuja kwenye klabu na matumizi haviendani. Kwa mfano, sisi mapato yetu vyanzo vikubwa ni hivi vifuatavyo. Kuna KCB, tuna Vodacom, tuna sponsorship ya Yanga Princess ambayo nayo ni kidogo tu milioni 13, tuna matangazo ile rights zile za kutangaza, kuna GSM form, kuna Yanga TV rights, kuna SportPesa, kuna match day revenue, kuna zile za Selcom. Kwa hiyo mapato hayo yote toka tumeingia sisi ni bilioni 2 na 200, lakini matumizi karibu bilioni 4, na lazima zile pesa mzipate. Kwa hiyo anayeongea kwa nje naona kama ni kitu ambacho labda ilikuwa ni rahisi tu, lakini kwamba mapato yetu hayawiani na nini na matumizi ambayo tunayo. Ukichukua wachezaji, wafanyakazi, supporting staff na kuendesha zile timu zote tatu. Sasa kwa hiyo tulirithi yale toka mwezi Mei, lakini tukasema tutayarithi, tuendelee. Tumeendelea kupunguza na sasa hivi kwa mfano panda mishahara.
Mishahara sasa hivi tunadaiwa miezi miwili, mwezi wa 10 na 11. Toka tumeingia sisi mwezi wa 5 mishahara hawakukosa, wa 5 walipata, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Wa 10 tulikwama na 11 tulikwama, ambayo leo kama kila kitu kitaenda sawa wataanza kuingiziwa mishahara miezi miwili kwenye akaunti zao baada ya jitihada kubwa kufanyika. Kwa hiyo hizi kasoro mtu akiwa kwa nje anaona kwamba au uongozi ni mbovu, kwa nini mishahara hela yote ile, lakini wanashindwa fanya nini? Kulipa. Watu wengi wanazungumzia kubwa kuliko kwamba siku ile ahadi ilikuwa ni milioni 900 nadhani kama mnakumbuka, lakini zile zilikuwa ni ahadi. Ukienda kwenye karatasi ya kubwa kuliko, katika zile ahadi za milioni 900 pesa iliyopatikana, yes, pesa iliyopatikana katika ile kwanza ya ahadi ilikuwa milioni 600 na kitu, 900, lakini mpaka leo hii hatujapata milioni 360. Tuko pamoja? Lakini mtu anajua tu bwana, siku ile bwana tuliona ahadi milioni 900, ile pesa imeenda wapi? Lakini ahadi ni tofauti na mtu kutoa. Wale ambao waliahidi na hawakutoa, tunajaribu kuwakumbusha kwa barua, kwa sababu alisema mwenyewe. Sasa tukuona jambo jema kuandikia barua, lakini nadhani sasa atakachofuata baada ya pale labda tuwakumbushe kwa barua. Kwa kifupi ni kwamba mapato tunayopata klabuni na matumizi haviendani. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni lazima uongozi utafute njia nyingine za kuweza kumudu uendeshaji wa timu. Kwa hiyo nitaka nianze na hilo kwanza, kuweza kuona gharama tunazozipata, madeni tuliorithi na mpaka leo tunaendelea kulipa. Lazima comply na madeni. Tunalipa TRA, tunalipa wao walimu kila mwezi, na kwa hiyo tunaendelea kupunguza madeni, lakini lazima tuendelee kuendesha nini? Kuendesha timu. Kwa hiyo lazima utengeneze balance, uangalie lipi lianze, lipi libakie. Kwa hiyo tulikwama sasa miezi hii miwili mishahara kwa sababu tulikuwa na mambo mengine kama yafuatayo. This time mwaka huu tumeanza michezo ya CAF mapema kuliko ilivyotegemewa. Na michezo ile ya CAF kwa mfano, ukitaka kwenda tu wapi, tuseme tulikuwa na mechi ile tatu, mechi tatu. Ni gharama kubwa, nataka natoe tu mfano wa mechi moja tu. Tulianza mechi ya kwanza nani na wale Township Rollers, yeah. Kucheza tu na ile nani timu ya Township kwenda kule na kila kitu milioni 98. Kucheza mechi ile ya Zambia milioni 105. Kucheza na Pyramids milioni 107. Kwa hiyo unakuta tumeingia, tumerithi madeni makubwa, timu lazima isajili, timu lazima iendeshwe na lazima timu ishiriki wapi? Kwenye CAF. Kwa hiyo na hapa lazima tuende kwenye ligi. Kwa hiyo nitaka niwaambie tu Watanzania na Wanayanga kwamba hakuna pesa ambayo imefujwa, hakuna pesa ambayo haitumiki, isipokuwa mahitaji ya pesa ni makubwa kuliko nini? Kuliko mapato. Na sasa hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu hizi kanuni mpya hizi za ligi tunafikiri kama mwaka jana, ukicheza ugenini unarudi na zero. Sasa sisi ambazo timu kama Yanga au Simba, mimi na imani hata wenzetu kwamba ukicheza Mara, Yanga anacheza Mara, uwanja unafurika, wanapata mapato yote kule. Ukija hapa Dar es Salaam hapa Yanga na Mara utapata milioni 3. Sasa tayari umeshaliwa, kwa umekwenda nje, umesafiri, umetumia hela yako, umetumia ndege, unarudi patupu. Ukija hapa, niwatolee mfano tu, tumecheza mechi hapa mbili, na Ruvu Shooting na ya pili kwa nani za hapa Dar es Salaam, Polisi Tanzania, jumla ya milioni 8 mechi mbili. Kwa sababu timu za mikoani zile ndogo watu hawaji, anangojea tu labda tukao ya Azam na mechi ya Simba labda fulani. Kwa hiyo hizo kanuni pia nazo zimetupunguzia nini? Kama kwa mfano kanuni zile ingekuwa ni kwamba ukicheza popote mnagawana, pengine hata hizo gharama za kuendesha timu zilikuwa na mapungufu. Kwa hiyo nataka nianze na hilo kwamba Wanayanga na Watanzania tu wajue kwamba kipato tunachokipata kama klabu kwa sasa ni kidogo kulinganisha na nini na matumizi ambayo tunayo, kwa sababu tunakiri kwamba wachezaji hawa miezi miwili mshahara yafanya nini hawajapata. Lakini nasema leo kama kila kitu kinaenda sawa, na jana niliwaambia ambao wako hapa na ambao wako nje kwamba labda leo jioni watakuta pesa yao miezi miwili kwenye akaunti zao.